Wewe ni mwanaume tu mzima, umekaa tu kwa mlango ya mwanaume mwenzako na bunduki, ati unamngoja akifanya mapenzi na familia yake. Bwana, nyinyi maaskari nyinyi huwa nawaongelea na watetea, lakini saa zingine mna let down. Na mimi nilisema wakati kiongozi wetu yoyote atakuwa kwa upinzani, atakuwa president, akuwe Kalonzo ama Matiang'i, askari mshahara yake, askari wa chini kabisa atakuwa kwa payroll ya 50,000 na hakuna kukata ushuru. Hiyo 50 ni yako full
Inakuja direct.
na inakuja direct, kwa sababu nyinyi maaskari ndio mnalinda hii nchi. Na Ruto ni muoga, kwa sababu huwezi kuwa na maaskari wamekungoja maaskari 1,000, inaonyesha wewe ni adui wa Wakenya. Tembea peke yako. Kuna president hapa Kenya, hapa sijui ule president wa Burkina Faso mwenyewe anajiamini kwa sababu hajaibia Wakenya watu wa Burkina Faso pesa, hajaua watu wa Burkina Faso. So mimi nataka nionye maaskari, siongei kwa ubaya, naongea kwa sababu nyinyi ndio mnaniambia mnateseka. Askari anasikia mtu analia kwa nyumba, ai ai ai, mpaka anajimwagia askari. Hii maneno hii lazima tuongee pia. Maaskari wao wanapewa mabibi wao wakae nao kwa polling station, mkae na familia kwa kambi. Iwezi kuwa kiongozi anasikia utamu na wewe unamwaga kwa longi utamu, iwezekani. Askari pia ni mwanaume anasimamisha, na wanaona mambo gumu. Wananiambia viongozi wengine vitanda zao zimeregea, zinalia usiku na mchana, kwiki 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 kwiki. Kiongozi ameshika mtu naye askari ameshika tu bunduki. Sasa askari anaanza kudara bunduki, anadara bunduki, anadara bunduki, anadara bunduki mpaka anamwaga. Tunataka maaskari wapewe nafasi, waweke mabibi zao kwa kambi. Wanajeshi wale wanakaa huko wapewe nafasi, wakae na familia zao, kwa sababu pia wanasimamisha, wanakula vitu ya mafuta. Na wanajeshi tunawapenda, lakini mwache kuumiza mattress, mnamwaga kwa mattress sana. Hiyo ndio ripoti nimepata kutoka huko, ma mattress zimeharibika huko sana. Na pia kuna wale wanatumia sabuni masturbation. Sodoma na Gomora ilichomwa kwa sababu ya masturbation. Hatutaki maaskari wetu wafanye masturbation, na hii nchi iko na wanawake milioni 30, wanaume ni milioni 10. So tunaomba kila askari apewe bibi mbili mbili. Na pia wanawake wa askari wanapitia hiyo changamoto, wanajikula na vidole usiku, kwa sababu mwili inataka na hawezi pewa off, ako kazi. So ananunua ndizi, anajimalizia na ndizi. Tunaomba maaskari wapewe nafasi wakae na familia zao kwa kambi. Hata kama mnanichukia, mimi nitaendelea kutoboa siri zenu, kwa sababu nyinyi ndio mnaniambia. Kwani natoa wapi? Najua aje huwa mnajimwagia, si nyinyi mnaniambia. Najua aje mnasema viongozi wengine vitanda zao zimeregea, zinalia usiku mzima mpaka mnamwaga, mnadara bunduki. So Mr. Ruto, hakikisha askari yako kwa payroll mzuri. Wacha kuumiza maaskari, wacha kuumiza walimu, wacha kuumiza madaktari. Hizo ndio vitu tatu hufai kugusa. Daktari ndiye anatibu Ruto, mwalimu anafundisha Ruto, na Ruto anamnyanyasa kwa mshahara. I want to tell you William Samoei Ruto, mimi pia si mchache, mimi pia ni mwanaume. Mr. Ruto, kwa sasa wewe ndio president tunajua. Mimi pia ni mwanaume, nimeoa na mimi naheshimu familia yangu. Hata pia mimi Mr. William Samoei Ruto, ai Nuru Maloba Okanga, niko na makende mbili na nimetairiwa saa 2 na kisu ya kukata mboga. So hiyo siogopi, nitakufa siku moja. Nasema hivi, naenda Tanzania. Nimeona huyu mama mjinga huyu mama mjinga huyu kumbafu, huyu mama kumbafu, huyu mama kumbafu wa Tanzania huyu. Huyu mama amelea mashoga Tanzania, Mama Suluhu Hassan. Wewe Suluhu, Nimeona ukisema hata huyu mama hajui Kizungu, ako kwa bunge na ana address na Kiswahili. Nataka nikwambie wewe mama, nimeona ukisema ati wale watu walikufa huko Tanzania ati wanataka walipwe, walipwe na nani? Ati walilipwa pesa ndio wakaenda kwa barabara. Nataka nikuulize wewe mama, ulikuwa umeshika maopponent wote umeweka ndani. Ni opponent gani alilipa Watanzania waende kwa barabara? Watanzania walienda kwa barabara kwa sababu ya ujinga yako. Na Mungu, niliomba huyu mama aanguke kura, opponent wachukue. Na huyu mama alijua akitoa yule mama, akitoa yule mwenye alifunga Tundu Lissu, akimtoa ndani, Tundu Lissu saa hii ndiye angekuwa president. Saa hii ndiye angekuwa president. Na nilikuwa nimeomba Tundu Lissu akiwa president ashike huyo mama aweke kwa room na wanipigie simu. Na nikifika tu kwa Namanga kwa boda ya mpaka ya Tanzania, nachukua Viagra na kula na meza Viagra. Alafu nikifika sitaki story ingine, ni direct tu kwa room. Na nikifika huko, huyu Tundu Lissu alikuwa ameniambia hawataruhusu huyo mama aingie kwa hiyo room na manguo uchi. Mimi nikufika na kuweka ndani, nichape hiyo kitu paka itoke moshi. Ukuwe na akili. Watu hawezi kuwa wamekufa Tanzania na unakuja kusema ndio walikuwa wamelipwa pesa ndio watakatoka nje. Malaya wewe. Mimi naongea bila uoga. Wewe Mama Suluhu Hassan, wewe ni kumbavu. Siku ingine niliona ukiguza Kenya. Siku ingine ukiguza Kenya, wewe. Wewe. Kwanza ile siku utakuja hapa Kenya na kutamani sana. Na kutamani sana. Wewe. Nimesikia huko Tanzania ati watoto wako wananitafuta. Wewe mimi nataka kuambia watoto wa huyo mama, nitakula mama yenu plus nyinyi. Wallahi, I swear before God. Na mkuwe kwa rumu moja nyinyi wote. Nakula mama raundi moja, mtoto nakula raundi mbili. Kwa nyinyi mnanitishia nyinyi wa Tanzania, watu wenye hawana mwelekeo. Tuheshimiane. Mimi naitwa Nuru Okanga, na hapa Kenya mtu yoyote mwanaume, hata Ruto anajua, mwanaume yoyote anakula matako, anastahili kunyongwa. Diamond angekuwa hapa Kenya, huyo tungekuwa tumemalizana na yeye kitambo, tumenyonga kitambo. Sisi hatuweki mashoga. Ndio unaona wakati unatafuta Kasipul anaepea Tanzania, anaenda anakulwa na Diamond, anarudi tena hapa Kenya. Tunajua shoga ni Kasipul, na Kasipul ameolewa na Diamond. Nyinyi watoto wa Mama Suluhu Hassan, nyinyi wasichana mnapiga mdomo huko Tanzania, mnasema ati huyu Nuru Okanga ni nani? Am Nuru Okanga, niko na ndevu, sura mbaya, 1GB, kijana matata hapa Kenya. Narudia kusema nitawakula pamoja na huyo mama yenu. Na kama wewe mama uko na mtoto kijana, taweka chuma kwa moto, niingize kwa matako yake. Sisi hatutaki ujinga hapa Kenya. Na mheshimu Kenya. Kenya huwezi linganisha na Tanzania. Kenya ni nchi ambayo imeheshimika sana. Ni venye tu huyu president mwenye hako anafanya mchezo. But hiyo ujinga ya Tanzania imekuja nayo na Uganda. Ingepata mtu kama Kibaki, ingepata mtu kama Uhuru Kenyatta, kwanza Museveni angekuwa amepigwa kwa hiyo kipara yake. Tuheshimiane nyinyi wa Tanzania.
Mr. Nuru Okanga, tukiendelea mbele, Harmonize amekuja leo hapa Kenya, ameletwa na promoter kuja perform, na unajua promoter na kina Kasipul ako among wale organizer. Number 2, pia kuna jamaa anaitwa Chief Godlove, mkubwa wa Illuminati, ako hapa Kenya, wanao support na wote wana support Mheshimiwa Mama Samia Suluhu.
Chief
Una yapi ya kusema?
Godlove ni nani sasa? Huyo, hiyo ni ndege ya wapi? Ni mnyama mgani huyo Chief God?
Watanzania bado?
Ni inzi.
Jamaa Tanzania huko.
Hao watu wa Tanzania wananiogopa venye mzungu anaogopa inzi. Hata wako na wasiwasi.
Huyo Chief Godlove na huyo sijui umeita Harmonize ni mashoga.
Harmonize ameshuka Kenya leo.
Hao watu ni mashoga, hawajakuja kuperform, wamekuja kuperform kwa kitanda. Sasa leo Kasipul yako na kazi. Leo Kasipul anakulwa na yeye pia akulani. Wamebeba, umesikia wamebeba ng'ombe chupa kubwa ya kupaka Kasipul mafuta ya kupaka Kasipul matako ndio iteleze mzuri.
Mafuta.
Mimi nataka niambie Chief Godlove, wewe ng'ombe, wewe shoga, wewe ati mkubwa wa Nominati. Nominati ni nini?
Freemason.
Freemason ni timu gani hiyo? Hiyo ni umang'aa. Mimi kama Nuru Okanga, kama hao ni wanaume wamekuja Kenya, wakuja hapa Jacaranda. Chief Godlove kama yeye ni mwanaume kweli, hapo na protector anasemanga majini ndinamlinda, akuje Jacaranda hapa. Mimi tu peke yangu nimpige tu punch moja, punch moja tu pap, meno yote nje. Tanzania kuna mtu anaweza pigana na mimi? Hata wale maaskari wa Tanzania hawana afya, wamekonda kama mguu ya kunguni. Tanzania kuna watu wako na akili. Ati mtu mwenye anafikiria Tanzania kuliko watu wote Tanzania mzima ni Diamond, mwingine Chief Godlove. Ati hao ndio watu wako na akili Tanzania. Watu hawajui Kizungu, hawajui kuandika hata insha. Sasa mimi nikienda Tanzania, mimi Nuru Okanga nikienda Tanzania, nifike nitue hivi Tanzania, pap, university zote za Tanzania zinakuwa chini yangu zote, na wafundisha mpaka Kizungu. Kama mimi ni mtu wa class 8 na najua Kizungu, naweza ongea, I'm ready to speak English. Okay, nilikuwa naongelesha Tanzania kwa sababu nikiongea hivyo hawajui. So wewe Tanzania, heshimu Kenya kabisa. Thank you very much. God bless Kenya.